Katika uwanja wa Sosiani ndivyo wanavyotia fora vijana hawa, licha ya kukosa miguu yote miwili, wanajizatiti kusakata kabumbu, wakisema kuwa mji wa mashujaa usitambulike kwa riadha tu na kuwa hata wao wanaweza.
Kwa hii kaunti Uasin Gishu sio tu ni the home of champion peke yake, pia tuna wachezaji, sio mbio peke yake tunaona, hata pia sisi tuko kwenye harakati tuweze kubadilisha hii kaunti izidi kuitwa the home of champion, ambaye tunategemea ikuje UEFA. Tunataka tutengeneze club ikuje hapa Eldoret, angalau ofisi ya hii kaunti iweze kutusaidia kwa kile ambayo tunapitia changamoto.
Vijana hao wanatoa wito kwa wenzao ambao wamefichwa nyumbani kujitokeza na kuungana nao katika mchezo huu.
Kwa walemavu wote nchini, ingawa tuna uoga na wengine wetu wanafichwa kwenye manyumba. Mimi vile nilivyojitolea nikaanza huu mchezo, nikaona kwamba mimi naweza, mimi ni mtu normal, naweza fanya hapa na pale, lakini kwenye wale ambao walemavu, kuna wengi wetu wako na uoga.
Kwangu nawaambia karibuni Fantasy Players na hii kitu ni successful.
Hata hivyo, wanawarai wahisani kujitokeza na kuwasaidia ili kuendeleza talanta zao.
Upande wa viatu pia, mwenye angeweza kutusaidia kama wachezaji, kama sisi tunataka kuweka hii kaunti ikuwe club, Amputee football ikuwe club, ningependa mwenye anaweza kutusaidia aje tu ama atusaidie yale tu yenye anaweza akatusaidia sisi kama walemavu.
Wanasema ulemavu si mwisho wa maisha, kwani nao pia ni binadamu kama wale wengine, kwani wanastahili kupewa nafasi pia ya kutambulika na kuonekana katika jamii na kushiriki michezo mbalimbali. Mito Collins, runinga ya CI, Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.